Mamangu, shida nini mamangu? Hebu niambie shida nini mwanangu? Jamani. Shida nini mama? Mama, shida nini mama? Sasa niambie mama, shida nini? Kimekukumba nini mamangu? Mama, hebu niambie kweli mamangu, kimekukumba nini? Mama! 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 Mama, shida nini mamangu? Sitaki nikupoteze kama nilivyompoteza baba. Shida nini? Mama. Mama!
Karibu shemeji.
Huyu bwana nimemkuta.
Hayupo.
Kaenda wapi?
Ameenda kwenye mihangaiko yake.
Sawa, sio mbaya. Kwa sababu nimekukuta na wewe, nyote wote ni mwili mmoja. Iko hivi. Mimi sijaja na maneno mengine yoyote tofauti na kuijia hela yangu basi.
Shemeji, hajaniachia hela kwa kweli.
Hivi nyinyi mnanichukuliaje? Yaani nyinyi mnajikuta nani? Mnajua mimi nimetumia nguvu kiasi gani kupata hizo hela? Au mnajua mimi nimefanya nini mpaka nikapata hizo hela? Amekuwa ni mtu tu wa kunizungusha, sijui ananiambia kesho kesho kesho. Sikia shemeji. Ingia ndani unipe hela mimi niondoke.
Ningekuwa na hela ndani ningekugaia. Hajaniachia hela yoyote.
Shemeji, msinifanye kama mtoto mdogo. Yaani msinifanye mimi punguani wa akili. Niliwakopesha hela kama marafiki zangu tu, lakini sasa hivi naona mnanizungusha. Yaani mnanizungusha. Sasa iko hivi. Akija mwambie mimi nimekuja hapa. Na hii sura ukiiona tena hapa, naondoka na vitu vyenu humo ndani. Nimemaliza.
Najma. Najma mwanangu. Njoo mara moja mwanangu. Mwanangu Najma, inabidi uende mjini kwa kaka yako James. Kila siku mwenye nyumba anatupigia kelele anataka pesa yake ya kodi. Ukifika umwambie hali halisi hapa nyumbani, akupe pesa tuje tumlipe mwenye nyumba, aache kutupigia kelele kila siku. Unanielewa lakini?
Jamani mama, wewe unahisi kwamba nikienda kwa nitamkuta kaka kweli? Ana mwaka mzima hajafika hapa nyumbani.
Hapana, atakuwa ni mzima, huenda alipoteza simu ndio maana hatuna mawasiliano naye. Unanielewa?
Jamani mama, niende sasa hivi kweli?
Kwani unataka uende saa ngapi? Na uende saa huko mjini. Ukae ujipweteke usahau shida za hapa nyumbani. Ni kufika na kurudi. Unanielewa lakini? Fanya haraka ujiandae uondoke.
Haya mama.
Naomba utende muujiza mwanangu aonekane, tuweze kutatua haya matatizo ambayo yanatusumbua hapa nyumbani.
Mke wangu, shida nini? Maana sijakuzoea kabisa. Nitegemea kuwa mazingira yatakuwa safi kabisa. Shida nini?
Mume wangu, Hivi haya madeni tunayalipa lini?
Ina maana mke wangu umekuwa mgeni juu ya maisha yetu.
Sio nimekuwa mgeni mme wangu. Nimeshachoka, nimechoka, nimechoka mme wangu. Kila siku tunakuja kudaiwa sisi tu hapa madeni, nimechoka.
Nisikize mke wangu, mimi sio kwamba napenda kuwa kila kona nadaiwa.
Ehe, Sele. Bora hata nimekukuta. Yaani leo kama samaki amenasa kwenye chambo. Naomba hela yangu.
Bora hata umekuja na mmekutana, mmalizane nyewe wenyewe.
Yaani huyu leo tunamalizana. Sikia. Naomba hela yangu mimi niondoke.
Rafiki yangu,
Rafiki nini? Rafiki gani? Sikia, kama unahitaji urafiki nipe kwanza hela, alafu mambo ya urafiki yatafuata. Naomba hela yangu.
rafiki yangu, sina pesa hapa kwa sasa hivi, naomba nivumilie.
Sele, sikia. Usitaki kunifanya mimi kama mtoto mdogo. Yaani wewe umekuwa ni mtu wa kunizungusha, njoo kesho, njoo kesho. Leo sasa nimekuja, ambao ndio kesho yenyewe. Na huu ujio unaokuja nao usijaje kwa wema, nimekuja kwa shari. Nipe hela yangu mimi nitembee.
Natambua kuwa unanidai, lakini naomba niongezee siku kadhaa tu, nitakulipa pesa yako.
Siku? Wewe unataka nikupe siku na mwanaume wewe nikupe siku, si ndio? Yaani nikupe siku uingie kwenye siku zako. Sasa sikia. Nakupa siku hizi 3 za kuingia kwenye siku zako. Ukitoka tu nakuja kuchukua hela yangu. La sivyo tutaonana wabaya. Yaani nakufunga. Yaani nikisema nakufunga namaanisha nimemaliza.
Mke wangu, sio kwamba na mimi napenda kuishi kwenye haya matatizo. Alafu hizi shida ni za mpito, nivumilie tu mke wangu.
Mume wangu, tatizo ni kazi unaoifanya haituingizii kipato kujikimu katika maisha yetu, na ndio maana kila siku tumekuwa tukiangukia katika madeni.
Mke wangu, Mungu ana kila sababu ya kunipitisha mimi kwenye haya majaribu, na hajanileta duniani nije niteseke. Ina maana umesahau kuwa ili dhahabu ing'ae lazima ipitishwe kwenye moto.
Nakuelewa sana mume wangu, lakini mume wangu, ongeza juhudi na ufanisi katika kazi yako ili tuweze kuyashinda haya madeni ya kila kukicha.
Nimekuelewa mke wangu, naamini Mungu atatujalia.
Nadhani hautamuelewa.
Aya, wewe mama wewe, nataka hela yangu aisee. Nataka hela yangu. Yaani leo sijajia mambo mengi. Nataka unipe hela yangu.
Mwanangu, hata salamu.
Salamu ikufai nini labda? Yaani kila siku nakuja hapa tu naijia maneno, kila siku naijia maneno. Nataka hela yangu mamangu.
Mwanangu, naomba uendelee kunivumilia. Bado sijapata pesa, niongeze hata siku 3.
Nikuongeze siku 3? Yaani nikupe siku 3 kivipi yani? Nimekupa mwezi umeshindwa, nimekupa miezi miwili umeshindwa, miezi mitatu umeshindwa. Leo nikupe siku 3 utaziweza?
Mwanangu, mimi mwenyewe siwezi kudaiwa kila siku wala kupigiwa kelele kwa sababu ya pesa.
Ah.
Mimi sina pesa. Wewe mwenyewe hali yangu unaiona. Jua lote linanichua nahangaika, hata unga wa uji sina.
Kama umeshindwa hama sasa.
Mwanangu, nakuomba uendelee kunivumilia. Hizo siku 3 nitakupa pesa yako. Nakuomba mwanangu. Maisha yenyewe haya unayaona. Nakuomba uendelee kutuvumilia mwanangu.
Unajua mama unataka kunizoea wewe. Unajua unataka kunizoea kabisa mama. Sasa sikiliza, mimi nakupa siku hizi siku 5. Zikipita hizo siku 5 nikija hapa nisipokuta hiyo pesa, unahama humu ndani. Nakwambia ukweli. Nakwambia kabisa, si mimi sina longolongo.
Sawa. Sijamkuta
Tena amehama. Nimeulizia majirani wanasema hajui alipo.
mwanangu. Tafanyaje mwanangu? Kelele zimekuwa kila siku, mwenye nyumba anataka pesa yake. Nataka wapi pesa? Mungu Baba, kwa umeniacha. Maisha yanazidi kuwa magumu kila unapokucha.
Mama nyamaza mama.
Nimekuwa kulia kila siku kwa saa ya shida zangu.
Wangu angekuwepo akashuhudia jinsi ninavyoteseka mke wake, kula kwa shida, kulala kwa shida.
Mama, nyamaza mama.
Mungu Baba, kwa nini anipate mimi haya peke yangu? Mbona unajificha kipindi cha shida Mungu? Na wote nakutumainia wewe Mungu. Pesa ya kila siku, kwa sababu mimi ni maskini. Mwenye nyumba anataka pesa yake, pesa nitaitoa wapi mimi? Hata hizo siku tatu nilizompa sina uhakika. Nitafanya nini mimi?
Mama nyamaza.
Mwanangu Naja,
Bema.
inabidi uende kwa shangazi yako umwambie atupe chochote alichonacho, maana hali yenyewe unaiona. Toka jana tujaweka chochote tumboni. Mwambie hata kama anaunga kidogo atusaidie.
Mama, unamjua kabisa shangazi alivyo.
Hata kama mwambie atupe chochote, maana mficha malazi kifo muumbua. Mwanangu, wewe nenda umwambie atusaidie hata hicho alichonacho. Unanielewa?
Ndio mama.
Wewe nenda tu. Hizi shida leo mimi ndo naenda kumwomba wifi yangu, wakati yeye ananichafulia jina langu. Mungu, wewe ndo unayejua hizi shida mpaka lini? Imefika tumekuwa omba omba. Mungu Baba, wewe ndo unayejua.
Na wewe
Shangazi mama ameniagiza tuna siku mbili hatujala, mama, tunaomba tusaidie.
mama yako ana akili kweli? Yaani hakutuma wewe kuja kwangu mimi kuomba chochote nilicho nacho nimpe ili kikawasaidia, si ndio? Kamwambie sina chochote nitakachokumpa yeye, bali nitawapelekea masikini barabarani. Umenielewa?
Shangazi.
Usilete shangazi, mimi sio shangazi yako. Umesikia?
Mimi ndugu na nyinyi nishakufa tangia zamani, tangia kakaangu alale pale kaburini. Kakaangu amelala pale kaburini, afu nakuja kuniomba chochote nilicho nacho niwasaidie. Niwasaidie nini? Nitasaidia maskini mimi, sio nyie. Naomba ondoka hapa, chewa kubwa na mamako. Mwambie mamako anikome. Tena anikome, asinifuate fuate. Umesikia? Eti naomba chochote. Wewe. Wewe. Iwe mwanzo na mwisho kufika hapa. Si mnanifuatafuatia nini mimi? Hawa watu vipi hao? Wamemuua kakaangu. Sasa hivi kakaangu yuko kaburini amelala kule. Leo anakuja kuniomba nilicho nacho mimi. Nasema hivi, wauaji nyie msifike hapa kwangu siku nyingine. Iwe mwanzo na mwisho. Sasa mimi ndugu tushaga kufa zamani.
Wewe. Kwa hiyo umekaa kabisa umerelax. Ujue majukumu yako, si ndio?
Kwa nini?
Kwa nini jirani? Ujue kama wewe maisha?
Kweli jirani, nalitambua hilo. Lakini mume wangu akirudi tutaweka umeme, uvumilie tu kidogo.
Kwa hiyo mimi nikuvumilie mpaka mume wako arudi? Nyie kama ni nyumba au vipi?
Sio hivyo jirani yangu, ila nilikuwa naomba kama una akiba yako umeweka ndani, ulipie umeme, mume wangu akirudi tutaweka.
Yaani mimi nichukue akiba yangu nikupe wewe niweke umeme? Yaani wewe vipi?
Jirani yangu, nakuomba tu tusaidie kwa hilo.
Fanya ulipe umeme. Alafu nikushauri tu ndugu yangu, kama maisha yamekushinda, jaribu upande wa pili. Huko ni simple tu, haina haja kutumia nguvu. Sijui umenielewa.